Kuhusu swala la wale wenye viti wa mitaa na vitongoji na vijiji ambao ni mizigo, nataka niwaambie ndugu zangu, nimeshasema hapa, Chama cha Mapinduzi hakina shida na rangi ya paka, kina shida na paka mwenye uwezo wa kukamata panya. Na hapa tumeshakubaliana na halmashauri kuu imeelekeza wenye viti wote mizigo tutawaondoa, tutawaondoa, tutawarudishia kile kitu wananchi wanachokihitaji. Na sisi nataka nikwambie, tumepita huko chini vijijini, vitongojini na mitaani, wapo watu wanasemwa na wananchi, na wale watu tutawazingatia, kwa sababu sisi hatutafuti viongozi, hatutafuti mwenyekiti wa kitongoji cha CCM, tunatafuta mwenyekiti wa kitongoji fulani kuleta maendeleo. Sisi safu yetu ya Chama cha Mapinduzi imeshatimia. Kwa hiyo nataka niwaondoe hofu wananchi na nyewe waandishi wa habari, hatuendi kutafuta mwenyekiti wa CCM, tunaenda kutafuta mwenyekiti wa kitongoji. Na hii nitoe rai kwa wajumbe wa vikao kuhakikisha sifa za mgombea wetu, ya kwanza anakuwa ni mwadilifu, namba mbili anakuwa msema kweli, namba tatu ambao hatiliwi shaka katika kijiji au jamii husika, namba nne ambayo ni ya muhimu, anayekubalika na hiyo jamii, sio na vikao, anayekubalika na jamii. Kwa hiyo na hapo tutazingatia, na hapo kwa kweli tutatolea macho sana, na mwenyekiti wetu ndugu Loy Thomas Ole Sabaya hapo amekazia haki itazingatiwa kwa kusikiliza maoni na ushauri wa wananchi wenyewe. Nahitaji watu ambao sio mizigo, na hapa nimewapa rai wajumbe wa vikao, wajumbe wa kamati za siasa kuanzia kwenye matawi, sifa za mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Na hapa nimewaambia sisi hatuna shida na rangi ya paka, tuna shida na paka mwenye uwezo wa kukamata panya. Panya ni maendeleo, na sisi hatutafuti mwenyekiti wa kamati ya siasa, tunatafuta mwenyekiti wa kijiji, tunatafuta mwenyekiti wa kitongoji, tunatafuta mwenyekiti wa mtaa, na itafika kwa madiwani na wabunge, wembe ni huo huo. Kama tulikupa hujafanya upewi tena. Yaani kama ulipewa mwenyekiti wa kijiji na hujafanya vile ambavyo wananchi walitarajia, matarajio ya wananchi kwa wewe kushinda haujayatekeleza, my brother forget hiyo nafasi hutopata. Chama cha Mapinduzi hakitaki watu mizigo, tunataka watu wana uwezo wa kuwajibika. Itafika mpaka kwenye level ya madiwani. Na nataka nikwambie ndugu waandishi wa habari, mnasema maneno ni hayo hayo. No, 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 zama zimebadilika. Sisi hapa kamati ya siasa ya mkoa, na nadhani katika muktadha huo huo wenzetu kwenye wilaya wameakisi, hakuna kumrembea mtu. Mbunge hujafanya vizuri, my brother haupo, my sister haupo, diwani hujafanya vizuri, umepewa. Yaani wewe ukawa changamoto kubwa kuliko changamoto zilizokuwepo. Tukurudishe ya nini? Hata kurudishe watu ambao ni changamoto. Yaani mtu mwenyewe, mwenyekiti wa kijiji mwenyewe ni changamoto, alafu tumrudishe tena akawe changamoto nyingine katika mitaa. Na nataka nikwambie kuna wenye viti wameuza ardhi huko chini. Hizo kero nilizokuambia 310, wako wenye viti ambao wameuza ardhi huko. Tunazo orodha zao, hawatorudi. Na sio kurudi tu, tutahakikisha na zile ardhi wamezirudisha, zimekuwa mali ya kijiji na wananchi wanaendelea. Kwa hiyo nataka nikwambie wenye viti wabadhirifu, mizigo hawana nafasi, hata madiwani na wabunge. Ndio maana tunasema sisi mkoa wa Arusha mitano tena ni kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wewe diwani, ni utaratibu ni ule ule, mwendo wa ngiri mkia juu. Wewe mbunge, utaratibu ni huo huo, mwendo wa ngiri mkia juu. Yaani mitano tena ni ya Daktari na ni mwiko kwa kiongozi yoyote kusema mbunge mitano tena, diwani mitano tena. Mitano tena ni kwa kazi yake, mitano tena ni kwa kuruhusu michakato ya haki ya uchujaji na uteuzi ndani ya vikao. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na wananchi, niendelee kuwatoa hofu. Mkoa wa Arusha umesimama kweli kweli na tuko tayari. Na sisi hatuna mpinzani, tunahitaji upinzani. Tunahitaji upinzani. Daktari Samia anahitaji wapinzani. Mpinzani maana yake ni kuangalia kile kitu cha kimaendeleo ambayo hujafanya akukumbushe. Lakini huyo akusema Rais Samia ni Mzanzibari, huyu sio mpinzani, huyu ni mpashaji. Kwa hiyo tunahitaji wapinzani Arusha, tunahitaji wapinzani wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Bado hatuoni wapinzani wa kushindana naye. Na kwenye vijiji nataka nikwambie wapinzani ni sisi sisi CCM. Kwa maana tutatoa wale mizigo, tutaleta watu ambao wanaweza kuchapa kazi na kuendana na kasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kuendana na kasi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunajua tumepewa muda. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna kitu kinaitwa STK, sheria, taratibu na kanuni. Lakini sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna sheria, taratibu, kanuni, miongozo, tamaduni. Sasa kuna ule utamaduni hapo ndio mchukue hivyo hivyo. Utamaduni wetu ni awamu mbili mbili.
Na Rais Samia anaenda kutekeleza awamu yake ya pili, na hakuna shaka kwa aliyotufanyia hapa.
Kwa nini kwa wabunge?
Mbunge apimwe kwa kazi zake. Kwenye ubunge hatuna utamaduni. Kwenye mbunge tunafata sheria, taratibu na kanuni. Kwa hata wabunge nataka niwaondoe shaka. Kwanza wabunge wasibuguziwe na madiwani wasibuguziwe, wafanye kazi zao. Na yeyote atakayembuguzi mbunge kipindi hichi anakibuguzi Chama cha Mapinduzi.
Ila mitano tena.
Lakini mitano tena, tukimsikia kiongozi yoyote anasema mitano tena kwa mbunge, mitano tena kwa diwani, hapana, anaondoa ile haki ya kila mwanachama kugombea. Na yeye anaingia kwenye vikao vya uchujaji na uteuzi, ameshasema Saipulani mitano tena. Wale wanachama wengine wanaochukua fomu watamwamini vipi huyo mwenyekiti ambao ameshasema Saipulani mitano tena? Ni mwiko kwa kiongozi yoyote kusema diwani mitano tena, mbunge mitano tena. Nataka niwaambie, na hii tutasimamia vizuri. Tukishakubaini tu tutakutilia mashaka, alafu jina lako hilo nataka nikwambie alitotoboa. Tuwape nafasi wafanye kazi zao, kazi zao ziwapime, ili wanachama wengine watakapotangaza duru ya kuchukua kugombea fomu ndani ya chama, wanachama wajitokeze wakiwa wanaamini vikao vya uchujaji na uteuzi vitatenda haki.